Mtazamaji wa Mash TV.
Uhali gani mtazamaji wa Mashwishi TV, karibu kwa asubuhi nyingine ambapo tunakupa update za kimichezo ambazo zinakuwa zimegusa habari mbalimbali katika kurasa za mitandao ya kijamii, lakini katika redio na TV station. Nini ambacho kinazungumzwa kwa sasa? Bana, kwa sasa kitu ambacho kina trend kwa sasa ni mabao 5-1 Simba Sports Club ambao wameweza kulamba tano 5G kwenye mechi ya michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania, ambapo mechi hii ilichezwa majira ya saa 11 kamili, dakika 90 zikaamua Simba kufungwa magoli 5-1. Lakini watu wengi wameweza kulaumu benchi la ufundi la Simba Sports Club, lakini kocha Robertinho Mr Objective, lakini pia wengine wakilaumu uwekezaji katika klabu hiyo kwamba usajili uliofanyika ni usajili wa kawaida sana, kwa maana mapambano yasingeweza kufikia kulinganisha na kikosi cha Young African. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Gamondi ameweza kuandika na kusema mpira ni burudani na kama hakuna burudani basi sio mpira. Kwa hiyo ni tambo ambazo zinaendelea kuonyesha. Lakini kwa upande wa Azam FC, moja kati ya kijana machachari Hashimu Ibwe, semaji la Azam FC, ameweza kupiga kijembe Simba Sports Club kwa yale maneno ambayo yalizungumzwa wakati Azam FC alipofungwa mabao 3-2. Watu walizungumza sana kwamba Azam ina kikosi kibovu, kwa maana Hashimu Ibwe ameweza kuungana na klabu ya Young African kwamba ina timu kubwa sana, kwa maana ameweza kuandika kama ifuatavyo: walisema sisi Azam wabovu, akacheka, wameshakula mkono huko na bado muda unaruhusu. Mtazamaji, hii ni posti ambayo aliposti Hashimu Ibwe wakati tayari Simba shalamba mabao 5, mambo yakawa ni mengi sana. Lakini nini ambacho kingine kilizungumzwa hapa na wadau wa soka hapa nchini Tanzania? Tunaweza tukakusomea hapa katika kurasa mbalimbali, lakini kwenye uwanda wa komenti wengi wamecheka sana, lakini huyu ni Yanga Sports Club Makini amesema ni sawa, ila mfungwe na mchezaji mmoja, ndo mfungwe na mchezaji mmoja. Mwingine akasema eti muda bado unaruhusu, na kweli walisema Azam FC ni wabovu. Mwambie zaka za kazi ukie kati yenu na wao nani mbovu zaidi. Mwingine akasema na sisi tunakuja. Mwingine akwambia huyu ni Azizi Chinga, ushabiki wa Azam FC, anasema waulize watakoma au bado, na lazima na sisi tuwakande. Mwingine akasema bado hamjasema. Mwingine akasema na wakasema KMC wabovu, JKT wabovu, Asasi wabovu. Haya sasa kiko wapi? Wapi wachambuzi wa IFM? Tunawasubiri. Mwingine akasema tabu rele, tabu iko pale pale. Mtazamaji, huyu ni mwingine anakuambia level Azam level bro, huwezi fananisha na Simba. Bruna Jamos piga Simba tufurahi zaidi. Mwingine anakuambia Hashimu Ibwe kaka, nyie Azam najua na mpira tunaliona siku zile hamtoa tandika hata 3-0 kabisa. Maneno mengi na mpira hakuna kabisa. Mwingine akasema kaka, bora umeongea la kumoyo, ila kwa kweli Yanga msimu huu kama tano mmefungwa nyie Azam FC, mkia wangewazidi zaidi. Mwingine akasema kufungwa kwa Simba hakuwafanyi nyie muwe bora. Huyu ni dada huyu wa Simba huyu Radhia Njou anakwambia kufungwa kwa Simba hakuwafanyi Azam FC muonekane kama ni bora. Mwingine akamwambia Hashimu Ibwe, wacha kukiri kwa kinywa chako maneno kama hayo najua unayaongea ni kweli, but for your position hutakiwi kuyatoa public at this corner to be professional. Mwingine akasema kweli wameloa. Mwingine akasema tumemwachia baraka zote Dube mkajipigie. Mwingine akasema unawacheka wenzako. Mwingine akasema Prince Dube jipigieni tena. Mwingine akasema mwambie Dube awachape tena. Mwingine akasema tunaachia sasa Yanga na Azam, mbishane nani mbovu kati yenu. Hizi ni komenti za wadau wa soka hapa nchini, na wewe unaweza ukadondosha komenti yako hapa mtu wangu kwamba unazungumziaje kuhusu kauli hii ya Hashimu Ibwe kuiponda Simba kwamba ni mbovu kuliko Azam FC. Mwingine akasema na sijaona Simba ya kukufunga mwanangu, najua kabisa unaenda kura nyingi ukikutana naye huyo piga kama mwizi. Mwingine akasema kwa Yanga hii mtatubu wote. Mwingine akasema Simba hawana timu msimu huu. Mwingine akasema semaji waambie hao wamezoea kuwacheka nyie, halafu bado hawajakutana na nyie, mnapiga pale pale kwenye mshono. Bana, haya ni maneno ambayo kiukweli yanaendelea kuwataki Simba Sports Club, huku hali ikiwa ni sintofahamu nini ambacho kitakachotokea Simba ikikutana na Simba ikikutana na Azam. Walikuwa hawamjui moto wa Pacome, Max Aziz Ki, Kennedy na Mzize, hawa miamba ni kasi ya 5G. Mwingine akasema tarehe 5 utawaeleza. Mwingine akasema na nyie bado ni wababe wao, kila mtu na kibonde wake. Mwingine akasema wanakuja na huko guseni pale pale kwenye mshono. Mwingine akasema bado hamjasema. Mwingine akasema wakija na nyie wakandeni tu. Mwingine akasema leo upo upande wa Yanga. Mambo ni moto kweli kweli, kumbe wao ndo maiti kabisa. Mwingine akasema bora nyie tuliwapiga 3-2 kwa tabu sana. Mwingine akwambia maana siku ile mlitutesa kweli, sio utani. Tulikuwa tunaomba mechi ishe. Mwingine akasema kaka, walahi mkicheza nao kama mlivyocheza na sisi, walahi mkiwakosa sana 3-0. Mwingine akasema ongea tu mdomo wako, ila usije ukauliza maumivu tulionayo, maana tunamuumiza atakaye kuja mbele yetu, usije ukawa ndio wewe. Huyu ni shabiki wa Simba anamwambia usije ukaingia kwenye 18 zetu, manake tutakuonyesha namna ambavyo tunaweza tukaonyesha hasira zetu. Wasame kaka Ibwe, wewe unajua bori, wao wanajua kula mtori. Mtazamaji, haya ni maoni ya wadau wa soka hapa nchini. Tuandikie na wewe kwenye upande wa comment nini ambacho unazungumza kuhusu mchezo ambao ulimalizika jana katika uwanja wa El State Benjamin Mkapa Stadium. Na hii ni Mashuishi TV, the brand of East Africa. Gusa maandishi yaliyoandika subscribe, mtu wangu, uendelee kupata habari kem kem kila unapoingia kwenye YouTube, basi unaenjoy kupata update. Sisi ni online TV pekee ambapo kila sekunde tunakupa habari za kimichezo masaa 24. This is how we do.
Mtazamaji wa Mash TV, dakika 90 zimetamatika.